Wakati mwingine tunakutana tena kuzungumza mastori ya town kuhusu swala zima la kimichezo, lakini pia tutazungumza mengi sana kwa kile ambacho kimetrendi ni kutamatishwa kwa usajili. Lakini pia mbali na hapo, leo tutamzungumzia aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club, wenyewe wanajiita wenye nchi huku, watani wao jadi wanajiita ndo matajiri wa nchi hii. By the way, niko na mchambuzi Sosa atazungumza mengi katika swala zima la kiusajili. Kitu ambacho kina trendi ni juu ya Barbara kujiunga na club na huenda akalisi mikoba ya Andrew Mtine. Bana, mambo vipi mchambuzi?
Safi, habari yako?
Bana, habari yangu ni salama kabisa na matumaini yangu kupo salama kabisa.
Ya, mimi iko sawa.
Sawa. Swala la kimichezo, tunatamatisha kipindi cha usajili. Tumebakiwa na siku mbili kabisa kutamatisha kipindi cha usajili, lakini pia kubwa zaidi swala zima kwa picha ambayo ina trendi mara baada ya CEO ama alikuwa CEO wa Simba Sports Club kuvaa nguo of course za klabu ya mabingwa wa kihistoria. Unalizungumziaje?
Ya, ni picha ambazo tumeona zikizunguka mitandaoni eh? Na anahusishwa hivyo pia. Kumekuwa na maandiko mengi ambayo ni kama yanaashiria Barbara Gonzalez kwenda kwenye kikosi cha Young Africans, wengi wakitaja kwenda kumrithi CEO Andre Mtine ambaye nadhani ni wiki 2 au wiki 3 za nyuma kuna uvumi pia ulikuwepo Andre ameenda kwao Zambia, lakini baadaye tukamwona pia kwenye kikosi cha Young Africans. To me haitakuwa mbaya kama Barbara atapata ajira kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu haitakuwa mara ya kwanza. Senzo, kama unamkumbuka, alishawahi kuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha Simba, lakini baadaye akachana na Simba akaenda kwenye kikosi cha Young Africans. Haji Sunday Manara pia yeye alikuwa kwenye departments ya habari media, lakini tuliona aliondoka kwenye kikosi cha Simba akaenda kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo leo hii kama itatokea kwa Barbara Gonzalez haitakuwa story mpya na haitakuwa ni ngeni. Ni utaratibu ambao kwa Young Africans sasa hivi tunaanza kuzoea kuwahamisha, whether wawe watendaji, iwe benchi la ufundi au awe mtu yoyote kutoka Simba kwenda kwenye kikosi cha Young Africans. Haitakuwa ajabu. Juzi wametoka kumtambulisha huyu midfield Jonas Gerard Mkude ambaye amecheza Simba kwa muda mrefu sana. Wamemtambulisha kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kabla yao kulishawahi kuwa na goalkeeper, I mean kocha wa magolikipa nadhani. Walimchukua pia akaenda kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo naamini haitokuwa mpya na wala haitokuwa ngeni. Kikubwa zaidi, unajua what we are looking is profession, taaluma, lakini pia utendaji kazi na uwajibikaji. Kwa hiyo hata kama Barbara ataenda kwenye kikosi cha Simba, kikubwa zaidi itakuwa ni ataenda kwenye kikosi cha Young Africans, kikubwa itakuwa ni kuangalia utendaji, namna ambavyo watafanya kazi, malengo ambayo watapewa. I believe Young Africans ni klabu kubwa na yeye tayari ana experience ya kufanya kazi kwenye klabu kubwa. Anajua pressure za hizi club, anajua mbinu za hizi club, anajua everything, politics za hizi club, kila kitu. Barbara Gonzalez hakitakuwa kigeni kwake. Alishawahi fanya kazi na Simba akapata mafanikio makubwa sana. I think ameshachukua ubingwa na Simba, lakini pia amesha kuwepo kwenye mafanikio ya kadhaa ya Simba ikiwemo kufika hatua ya robo finali ya Champions League na Confederation Cup. Yeye ndo ambaye alifanya kazi kubwa sana kabla ya CEO wa sasa Imani Kajula. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kama watamchukua Barbara Gonzalez, japo haijathibitishwa, lakini mimi sioni kama itakuwa mbaya, sioni kama kitakuwa ni kitu kigeni, wala sioni kama italeta shida. Kikubwa zaidi standards za malengo yao kama timu wanataka kufikia wapi. I believe mambo mengine ni siasa za soka tu za mpira wa Tanzania.
Yes, umesema kwamba siasa za soka za mpira wa Tanzania. Sasa kwa habari ambayo ina trendi juu ya kijana ama mwanamama kuvaa nguo za Young Africa, pengine wewe kama mchambuzi unalizungumziaje na aishavaa nguo za Simba Sports Club, kwa maana yeye amekunywa damu ya Simba Sports Club?
Ya, nadhani kama nilivyosema kwamba haitakuwa shida, na sometimes kuvaa jezi haiashirii wewe unaenda upande wa pili. Nakumbuka Msimu mmoja kama misimu miwili nyuma, kuna ile picha moja ya Chama ishawahi kutrend amevaa jezi ya Young Africans, lakini mpaka leo hii Chama bado yupo kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuvaa jezi, kuna wakati jezi zinatumika kama nguo tu ya kawaida. Bahati mbaya mimi kuna wakati ungeweza kuniona hapa na jezi labda ya Man City au jezi ya Liverpool. Kwa hiyo hizi kuvaa jezi sijui anaenda huku ni kasumba tu ambazo tumezoea kuziona kwenye soka la Tanzania. Lakini what I believe, Barbara Gonzalez ni mtu ambaye professional, mtu ambaye yuko serious. The only thing ambacho naweza kupata doubt, je, wale watu wa Yanga wataweza kuendana na speed ya Barbara Gonzalez? Hilo ndo swali la kwanza ambalo mimi najiuliza. Tumeona wakati ambao amefanya kazi kwenye kikosi cha Simba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda opposite na wale Waswahili. Barbara ni moja ya mtu ambaye havutiwi na Uswahili. Barbara ni moja ya mtu ambaye havutiwi na uhuni uhuni. Sijui pesa umeendelea umeandikisha posho hii inge huku, no. Barbara sio mtu wa namna hiyo. Ni mtu ambaye anakaa kwenye profession, ni mtu ambaye anakaa kwenye majukumu. We all know, wote tunamjua Barbara Gonzalez kipindi ambacho yuko CEO wa Simba, watu walikuwa wanamrushia maneno, amebana mianya. Je, ile spirit ambayo alikuwa nayo kwenye kikosi cha Simba, kama ataondoka vile ataenda kwenye kikosi cha Young Africans, Watanzania wengi wameshazoea upigaji, ataweza kuendana nao? Kwa hiyo sehemu ambayo mimi naweza kupata doubt kwa namna moja au namna nyingine ni namna gani watu wa Young Africans wataweza kufanya kazi na Barbara Gonzalez, mtu ambaye anaonekana kwanza kurai sana kwenye professionalism, lakini mtu ambaye anafanya kazi zake kwa uweledi mkubwa sana, lakini ni CEO ambaye naamini ni moja ya mtu ambaye alitengeneza Simba ikaingia mikataba mingi sana ya kipesa. Alistandardize Simba kwenye muktadha wa kiuchumi. Kwa hiyo mimi sina doubt na Barbara Gonzalez, sina shaka naye kabisa. Sina shaka na Young Africans kumchukua Barbara Gonzalez, na kwangu mimi haina tafsiri yoyote mbaya zaidi kutaka kuimprove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Otherwise mimi kwangu kila kitu naona sawa.
Yes, kwa kumalizia mchambuzi Sosi, swala zima la mwanamama Barbara, CEO maridadi kweli kweli kwa kile ambacho anakifanya, pengine unalipi la kuambia mashabiki wa Young Africa?
Yeah. Kuambia mashabiki wa Young Africans kama itatokea ni kumpokea kwa moyo mmoja, kwa mikono miwili, na kikubwa zaidi kutokuwa na roho za kufikiri huyu amekuja kama msaliti. Unajua moja ya vitu ambavyo watu wengi vinawatesa ni kuamini hao watu ambao wametumika upande wa pili wakija kwako basi wanaenda kuwa kama spy. Mpira siku hizi unataka profession. Ule uzalendo ambao miaka yote tulikuwa tuna uhusudu, siku hizi watu hawaangalii sana huku. They are looking on profession, they are looking on making money, they are looking on building strong teams, they are looking on competing. Kwa hiyo watu wanaangalia zile engo muhimu, namna gani tutakuwa na timu yenye ushindani, namna gani tutakuwa na timu yenye iliyosimama vizuri kiuchumi, namna gani tutakuwa na timu ambayo inajiweza kujimudu wenyewe. Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kukaa tayari, mashabiki wanapaswa kujiandaa kujua kwamba kama tutajua atakuja Barbara Gonzalez, manake uongozi umeona kwamba huyu mtu anatufaa. Unajua hao watu hawachukuliwi tu, hawaamki tu asubuhi na kuita Barbara njoo, mimi nataka uwe CEO wa Yanga. Hawalali tu anaamka, Mtine njoo, mimi nataka uwe CEO wa Young Africans. Kuna procedure ambazo wanazipitia, kuna requirements ambazo wanaziweka. Mtu ambaye ana meet ndo ambaye anapewa kitengo. Kwa hiyo Barbara Gonzalez kama ataenda kwenye kikosi cha Young Africans, sio ubabra wake ndo utakuwa umempeleka kwenye kikosi cha Young Africans, no, ila qualifications zake, vigezo vyake, utendaji wake na kila kitu chake ndicho ambacho kitakuwa kimempeleka kwenye kikosi cha Young Africans, kiasi kwamba viongozi wanaamini kwamba huyu mtu uweledi wake, experience aliyonayo, kama tutampa objective kwamba Yanga tunataka tufike 1 2 3 4, uweledi wake, elimu yake, uzoefu wake alionao, tunaamini huyu mtu anaweza akatufikisha sehemu husika. Kwa hiyo tusubiri. Mimi wanasema siku zote muda ni hakimu, muda ni daktari, muda ni msemaji. Go nadhani as you are living, ni uvumi ambao unaendelea mpaka sasa, lakini kadri ambavyo tunaishi, Kadiri ambavyo tunaendelea kuona, I believe maji wanasema yatajitenga na mafuta. Mi bado naamini CEO Barbara Gonzalez ni moja ya watu ambao tulikuwa tunawahitaji sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Watu ambao wana ubobevu mzuri, wana uweledi mkubwa, wanajua nini ambacho wanakifanya. Yule yupo kwenye kamati ya mashindano ya vilabu ngazi ya Afrika, si ndivyo? Aliteuliwa last season. Kwa hiyo once unapompick mtu kama alivyo Barbara Gonzalez, know that unaenda kuchukua mtu ambaye yuko timamu, amekamilika na uzoefu, ana link kubwa, ana watu wengi anaofahamiana nao. Kwa hiyo mimi nasubiri time, muda uzungumze. Mtine amekaa kwenye kikosi cha Young Africans, of course at the first time alipewa mkataba wa mwaka mmoja, yawezekana contract yake ime expire, mkataba wake umeisha. Yanga wanahitaji kutafuta new challenge, wanahitaji kutafuta mtendaji mpya. Kwa hiyo nadhani kama Young Africans wanaona ni nafasi yake, let's see na nini ataifanyia Young Africans.
Basi ni kushukuru.
Shukran sana, karibu sana.